Jaji wa Mahakama Kuu jijini Nairobi Chacha Mwita amemwagiza mkurugenzi wa idara ya makosa ya jinai DCI Mohamed Amin kufika mahakamani Alhamisi Julai 3 kuelezea aliko mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia anayeaminika kutekwa nyara na polisi Juni 21 mwaka huu katika makazi yake eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu.
You must stop the abductions. Let me speak. I will sit down. This is not right.
To tell us how far they have gone with the investigations and what they have done, if at all, to find Ndiang'ui Kinyagia.
Jaji Mwita amesema kwamba amri ya mahakama iliyoagiza mwanaharakati huyo awasilishwe kotini Jumanne akiwa hai ama akiwa amefariki haijatekelezwa. Mawakili wa familia ya mwanablogu huyo wakiongozwa na wakili mkuu Martha Karua wakimshutumu mkurugenzi wa DCI kwa kukaidi agizo la mahakama. Mwanablogu huyo anadaiwa kuchapisha ratiba ya maandamano ya Jumatano wiki jana, ambapo alidai kwamba waandamanaji wangevamia ikulu ya rais kwenye akaunti yake ya X. Awali DCI ikisema haifahamu aliko mwanablogu huyo.
Ndiang'ui Kinyagia was a person of interest to us
Na wathibitishia Wakenya kwamba Ndiang'ui hayuko chini ya ulinzi wa huduma ya kitaifa ya polisi.
after publishing very, very inflammatory material in
Tulikuwa tunamtafuta kutokana na chapisho ambalo lilikuwa la kuwapotosha Wakenya katika mtandao wa X, na ni mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta, na tunaomba ajisalimishe kwa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
I'm sure it was on the timetable, so on and so it was trending And our
Wakati huo huo, familia za viongozi wa vijana katika chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua DCP Wanjiku Thiga na Peter Kawanjiru zinaitaka serikali kuelezea waliko wapendwa wao baada yao kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa polisi kwa kuhusika na maandamano ya wiki jana.
Mimi ni mama yake Peter Kinyanjui Kawanjiru. Yeye ni politician huku Limuru. Na hakuna kitu tumeambiwa na serikali hata moja. Tumeambiwa tuende tukashughulike Kiambu. Hakuna makosa amefanya. Niliwauliza ameua mtu, ameiba, wakasema wao wanafanya kazi yenye wametumwa. Nikawauliza mtu mmoja ndio umekujia na hizi magari zote. Wakazidi kupiga simu. Kuna watu walikuwa na communicate na wao. Wakatumiwa magari, wakatumiwa polisi wengine. So ilikuwa scene mbaya sana sana sana. Ili take almost 4 hours kwa sababu watu wa Limuru na watu wa huku wote walikuwa wamekataa waingie. So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu. Hakuna pahali walikuwa wanaacha evidence.
Nilisikia mlango ikibishwa, nikaambiwa ati ni DCI kutoka Kiambu Road na wamekujia Kinyanjui.
Yakijiri hayo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema haki lazima itendeke kwa familia ya Boniface Kariuki ambaye alifariki dunia baada ya kupigwa risasi Jumatatu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Kiongozi huyo wa upinzani amesema maafisa wa polisi waliohusika katika madai ya kumpiga risasi mjasiriamali huyo wa barakoa wakati wa maandamano ya Juni 17 jijini Nairobi lazima wakabiliane na sheria.
Hakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Jana Ndiang'ui alitolewa kwake Kinoro nyumbani. Tunasema lazima atolewe akiwa hai. Asipokuwa hai bado hawa jamaa waseme wao ni one time.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akiwataka wanaomhusisha na ghasia za wiki jana kutoa taarifa kwa polisi badala ya kumtuhumu na madai ambayo hafahamu lolote.
Nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua?
Ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.